Hizi ni simu za Tecno zenye kamera nzuri na zinazopiga picha zenye ubora mzuri kulinganisha na Tecno zingine. Ubora wa picha na video wa hizi Tecno kwa kiasi fulani, japo si sana, unachuana na simu zenye kamera bora duniani. Katika kuchagua Tecno zenye kamera nzuri na bora, kuna vipengele kama vinne vya msingi ambavyo wachambuzi wengi huwa wanavizingatia. Kigezo cha kwanza ni naturality, yani uhalisia wa rangi. Jinsi vitu vinavyoonekana katika mazingira halisi basi viweze kuonekana kama vilivyo katika kamera baada ya kupigwa picha. Kitu cha pili ni noise, yani kiwango cha chenga chenga, na kitu cha tatu ni dynamic range ambayo inazungumzia uwiano kati ya eneo ambalo lina giza na lile eneo ambalo lina mwanga mwingi. Na kigezo cha nne ni contrast, uwezo wa kamera kutofautisha rangi, yani kuwasilisha rangi halisi za kitu ambacho zimepigwa picha ama eneo ambalo limepigwa picha bila kuathiriwa na mwangaza mwingi ama giza jingi. Sifa zingine utakazogundua kwenye sifa za simu zenye kamera nzuri, huwa na uwezo wa kurekodi video za 4K na ulengaji wa dual pixel ama PDF, na pia sensa kubwa na uwezo wa HDR. Karibu kamera zote za simu ambazo ubora wake ni mkubwa huwa zinaambatana na HDR. HDR huwa inasaidia sana pale ambapo contrast ya mazingira inakuwa ni kubwa kiasi cha kuzuia baadhi ya vitu kutoonekana vizuri. HDR inakuwa inarekebisha muonekano. Hizi ndio za Tecno ambazo zenye kamera nzuri kuliko Tecno zingine mpaka sasa. Kuna Tecno Phantom X2 Pro, kuna Tecno Phantom 5 Flip, kuna Tecno Camon 30 Pro, Tecno Camon 20 Premier na Tecno kali kabisa kwenye kila nyanja, ambapo mpaka sasa hivi bado hakuna Tecno nyingine iliyotoka namna hiyo, ni Tecno Camon 30 Premier. Tutaenda kuangalia Tecno moja baada nyingine, na pia tutakuonyesha picha zilizopigwa na hizi simu, kisha we mwenyewe utatathmini uwezo jinsi ulivyo na zinavyotofautiana na matoleo mengine ya Tecno. Kabla ya kuanza kuangalia Tecno ya kwanza, tunaomba subscribe kwenye channel yetu, kwani video zetu zinazungumzia vitu vya muhimu vya kutazama kabla ya kununua simu, kitu kitakachokupa ufahamu wa simu inayoendana na mahitaji yako, hutonunua simu feki au mbaya. Subscribe sasa upate ufahamu kuhusu simu. Tecno Phantom X2 Pro ndio simu ninayoanza nayo. Simu ya Tecno Phantom X2 Pro ina kamera tatu. Kamera hizo ni aina ya wide ambayo ndio kamera kuu, telephoto na ultra wide. Kamera mbili zina megapixel 50 na pia simu inaweza kurekodi video za 4K. Upande wa ubora wa picha ni kuwa kamera zake zinatoa picha nzuri zaidi kwenye mazingira ya mwanga mwingi. Kwenye hii picha yenye viatu na mikoba, kamera imejitahidi sana kuonyesha vitu kwa rangi zake halisi. Ubora wa picha haupungui hata ukizumu picha mara nyingi. Kwa kiasi kikubwa dynamic range ya kamera inajitahidi kufanya kazi vizuri. Katika mazingira yenye jua kwa wingi, vitu haviathiriwi na mwangaza kwa kiasi cha kuzuia vitu visionekane vizuri. Kwa picha za usiku kuna kiwango cha noises, na maanisha kiwango cha chenga chenga kinachoweza kuonekana kwa wazi, na pia dynamic range inapata shida kwenye maeneo yenye giza sana. Unaweza ukaona upande wa kushoto wa juu wa hii picha. Kudhibiti changamoto hii kwa nyakati za usiku inabidi uwe unawasha HDR. Tecno Phantom X2 Pro ina HDR. Tecno ya pili ni Tecno Phantom 5 Flip. Tecno Phantom 5 Flip ina kamera mbili tu zenye lenzi za wide na ultra wide. Kwenye picha zilizopigwa katika mazingira ya mwanga wa kutosha, kamera kuu yenye megapixel 64 inafanya kazi vizuri. Kupata muonekano wa kitu vizuri, inabidi kamera iwe karibu hasa na kwa vitu ambavyo ni vidogo. Hakuna kiwango kikubwa cha noise kiasi cha kuharibu muonekano wa picha. Changamoto ni kama ilivyo kwa Phantom X2 Pro kwa picha zenye mwanga mdogo, hasa nyakati za usiku. Kitu kinachoweza kuboresha muonekano ni kwa kuwezesha night mode kwenye application ya kamera ya Tecno, utakuta hiko kitu cha night mode. Tecno nyingine ni Tecno Camon 30 Pro. Simu ya Tecno Camon 30 Pro inakuja na kamera tatu, mbili zikiwa na ukubwa wa megapixel 50. Kamera moja ina megapixel kama 2, na aina hizo za kamera ni wide, ultra wide na depth.
Kamera ya depth huwa haina umuhimu kwani haipigi picha, na hata hivyo uwepo wa teknolojia kama za PDAF inafanya hiyo kamera kutokuwa na umuhimu. Kwenye ubora wa picha, Camon 30 Pro inapiga vizuri na hata kwa kuzingatia vigezo tulivyoviainisha. Kwanza, usahihi wa rangi ni wa kiwango kikubwa sana. Hakuna mkolezo wa rangi uliopitiliza kiasi cha kuondoa uhalisia wa muonekano wa hivyo vitu katika mazingira yake halisi. Na kwa picha ambayo imepigwa mchana ni ngumu kugundua kama kuna noise, maana ukikuza picha ubora unapungua kwa kiwango kidogo kidogo sana. Hii simu ina utofautishaji mzuri wa rangi kulinganisha na matoleo ya Phantom yaliyopita. Kwenye mwanga mdogo hasa usiku kuna kiwango kidogo cha noise, na kadri ukikuza picha ubora unapungua, hivyo utofautishaji mzuri wa rangi sio mzuri kwa usiku, na ni vizuri ukawa unawasha HDR ili kupunguza hiyo changamoto. Tecno nyingine yenye kamera kali ni Tecno Camon 20 Premier. Japo Tecno Camon 20 Premier ilitoka mwaka 2023, ila ubora wa kamera inaifanya kuwa moja ya Tecno kali zinazopiga picha nzuri. Simu ina kamera tatu ambazo kamera mbili ni za aina ya wide na ultra wide. Kamera kubwa ni ya ultra wide yenye megapixel 108 na wide na megapixel 50. Ubora wa picha naweza nikasema Camon 20 Premium ni Tecno namba 2 kati ya Tecno zinazopiga picha nzuri. Zitazame hizi picha halafu tazama kama kuna chenga chenga, halafu pia usahihi wa rangi. Kwa kiasi kikubwa dynamic range imejitahidi, kwani vitu vingi vinaonekana kwa usahihi. Ila ukitazama hii picha kwenye ule upande wa mlango ambapo kuna mwanga mwingi, vitu havionekani vizuri. Yani inaonyesha kabisa kwamba dynamic range ya hii simu sio kubwa na imeshindwa kuisaidia kamera kuweza kuonyesha vitu baadhi ya vitu ambavyo viko vinapatikana pale kwa ustadi. Usahihi wa rangi ni wa kiwango kikubwa hasa kwenye mazingira yenye mwanga mwingi kama eneo la nje. Sasa tuitazame Tecno yenye kamera kali zaidi kati ya hizi zilizoorodheshwa na nyingine unazozijua wewe. Kabla tunaomba usubscribe kwenye channel yetu, kwani video zetu zinazungumzia vitu vya muhimu vya kutazama kabla ya hujanunua simu, kitu kitakachokupa ufahamu wa simu sahihi inayoendana na mahitaji yako. Hutonunua simu feki au simu mbaya. Subscribe sasa upate ufahamu kuhusu simu. Toleo la mwisho ni Tecno Camon 30 Premier. Simu ya Tecno Camon 30 Premier ina kamera tatu ambazo ni za ultra wide, periscope, telephoto pamoja na wide. Kamera zote zina ukubwa wa megapixel 50 na self camera pia ina megapixel 50. Tecno Camon 30 Premium ina maboresho makubwa sana upande wa kamera ukilinganisha na toleo lililopita la Tecno Camon 20 Premier. Kwa picha iliyopigwa kwenye mwanga mwingi, yani mchana, noises kwa maana kwamba chengachenga ni kama hazipo kabisa. Kamera ina utofautishaji wa rangi mkubwa, hivyo vitu vingi hata vya mbali vinaweza vikatambulika na vikaonekana. Ukikuza hii picha kuna maandishi yanayosomeka vizuri, yani hajaathiriwa na kivuli kingi kilichopo kwenye haya maeneo ya mlangoni. Katika Tecno zilizoorodheshwa hapa, nyingi dynamic range zinapata shida kwenye mazingira ya mwanga mdogo, noise zinakuwa nyingi ukiizumu picha kidogo tu, ila Camon 30 Premier ipo tofauti. Kiwango cha noise nyakati za usiku kipo chini pia, yaani vitu vinaonekana vizuri hata ukizumu hii picha, yaani kama ni ukuta au dirisha vinaonekana kwa ustadi. Tuhitimishe. Kwa bahati mbaya ni kwamba Tecno zenye kamera nzuri bei yake huwa ni kubwa, maana ubora wa hizi Tecno kwenye kamera haupo sawa na kabisa na matoleo mengine kama ya Tecno Spark ama Tecno Pop. Hivyo kama wewe ni shabiki wa Tecno na unataka inayopiga picha nzuri zaidi, basi unapaswa kutenga budget kubwa ya kuanzia 600,000 mpaka 1,500,000.